Mara nyingi tumesikia habari kuhusu watu warefu zaidi duniani, wafupi zaidi duniani, rekodi walizotengeneza. Lakini je, unamfahamu mwanaume mwenye mdomo mpana zaidi duniani? Mdomo mpana zaidi ulimwenguni umejaa maajabu mengi. Inapendeza sana kusikia juu ya maajabu ya asili kila siku, lakini wakati mwingine mambo mapya kama haya huwa rekodi ya ulimwengu mara tu yanapojitokeza. Mambo mengine yanaweza kuwa madogo au makubwa kuliko inavyotarajiwa. Acha kuwa kitu kipya katika historia. Kuna hata wanadamu katika maajabu kama haya, sio tu binadamu. Viungo vingi kama vile macho, pua, masikio, miguu ni vidogo sana. Vingine ni vikubwa, vingine ni vya mafuta na vingine ni vyembamba. Kuna mtu kama huyu ulimwenguni. Mdomo wake ni mpana sana. Kwa kawaida watu hawaweki kitu kikubwa mdomoni kwa wakati mmoja. Hata hivyo, mtu huyu huweka kopo la kinywaji laini kwenye kinywa chake mara moja. Jina la mtu huyu anajulikana kama Francisco Domingo Joaquim. Anatoka Angola, nchi ya Kiafrika. Akawa maarufu zaidi duniani kwa kinywa chake. Watu wanamfahamu kama mtu mwenye mdomo mpana zaidi duniani. Jina lake pia limeorodheshwa katika kitabu cha rekodi cha Guinness. Kulingana na Guinness World Records, mdomo wa Francisco unaweza kufunguka hadi sentimita 17 au inchi 6.69. Kopo zima la kinywaji laini linaweza kuwekwa kinywani mwake. Kipengele hiko maalum ndani yake kinashangaza watu. Guinness World Records ilishiriki video kwenye akaunti yake rasmi ya Instagram. Katika video hiyo unaweza kumwona Francisco akifungua kinywa chake. Ni mwanamke yupi mwenye mdomo mkubwa zaidi duniani? Samantha mwenye umri wa miaka 32 ambaye anaweza kufungua mdomo wake hadi sentimita 6.52. Angeshangaa kujua kwamba anaweza kula baga yote kwa mara moja kwa sababu mdomo huo mkubwa. Jina la Samantha liliwekwa kwenye kitabu cha rekodi za dunia cha Guinness mnamo 2021. Na hii ni sauti ya Tatu binti Yahya Mgonja. Nikusihi tu usiache kusubscribe channel yetu, kucomment, kulike na kushare ili kuwa mmoja kati ya sisi na kupata simulizi nyingine nzuri zaidi. Na kwa ambao hawakufuatilia series ya Maji ya Shingo, basi subscribe channel yetu, bonyeza kialama cha kengele, utaweza kufuatilia tamthilia nzuri yenye hadithi nzuri ya maisha ya kusisimua ambayo itakufundisha, itakuelimisha, lakini pia itakuburudisha vile vile.